Kabla hujaanzisha biashara ya saluni, ni vizuri kutafakari mambo 12 yafuatayo. Kwanza, mahali pa kufanya biashara. Hakikisha unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara ambayo yenye nafasi na pia uwezekano wa kupata wateja wengi. Namba 2, aina ya wateja utakaowahudumia. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Namba 3, tafakari aina ya huduma ambazo wateja wanapenda. Ni vizuri kufahamu aina ya huduma ambazo zinawavutia wateja wengi. Namba 4, vifaa vya saluni ambavyo viwe vya kukidhi matakwa ya wateja. Hakikisha saluni yako inakuwa na vifaa vyote vya muhimu vinavyohitajika kwenye saluni ili uweze kuvutia wateja wa saluni. Namba 5 ni makisio ya mtaji wa saluni. Ni vizuri ufanye makisio ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya saluni. Kwa hiyo hapo kwenye swala la mtaji kuna kuangalia fedha za kuanzishia biashara, fedha za kuendeshea biashara, lakini pia fedha kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vya saluni. Namba 6 ni kuwa na hamasa ya kutaka kufanikiwa katika biashara ya saluni. Kwa hiyo hapa inabidi uwe na dira, lakini pia uwe na dhamira ya kutaka kufanikiwa. Hivi vitu vyote ndio vitakupa hamasa ya kufanikiwa katika biashara ya saluni. Namba 7 ni fahamu mahali ambapo utapata vifaa vya saluni. Ni vizuri ujaribu kupita hapa na kule ili uweze ukajua ni eneo gani au ni kwa nani unaweza ukanunua vifaa vizuri vya saluni na kwa bei nafuu. Namba 8, weka vivutio sehemu ya saluni. Sehemu ya saluni inabidi iwe inavutia kwa kina mama au hata wateja wengine. Kwa hiyo unaweza ukaweka vitu kama televisheni, kukawa na AC au air condition au feni, makabati mazuri ya kupendeza, ya vioo, mabomba ya kuoshea nywele na vitu kama hivyo, yawe nadhifu. Namba 9 ni mvuto kwa wafanyakazi. Hakikisha unaajiri wafanyakazi ambao ni wachangamfu, waaminifu na wanaovutia wateja kwa kuja kwenye biashara yako ya saluni. Namba 10 ni bei za huduma za saluni. Hakikisha unapanga bei ambazo wateja wanaweza wakamudu. Zisiwe bei za juu sana na kuweza kusababisha wateja wakasita kuja kwenye saluni yako. Lakini pia usipange za chini sana kiasi ya kuwa ukakuta biashara yako inapata hasara. Namba 11 ni umuhimu wa kutengeneza business plan. Tengeneza business plan ambayo itakuwa kama ni mwongozo wako tangu unaanzisha hiyo biashara mpaka siku ambayo unafungua biashara ya saluni. Kwa hiyo business plan ni ya muhimu sana. 12 ni uwekaji wa hesabu za biashara. Weka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ya saluni. Ukiweka hesabu za biashara zitakusaidia kufahamu kama saluni inapata faida au inapata hasara. Je, kuna uwezekano wa mali za saluni kuongezeka? Lakini pia itakuonyesha kama mtaji pia ulioanzishia saluni kama unaongezeka kadri siku zinavyokwenda ama vipi. Tumefika mwisho wa video yetu kuhusu mambo 12 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya saluni. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.